Haya mtazamaji, tunaendelea kwenye chapter ya 20. Haya sasa, utakumbuka mapambano ambayo yalikuwa yanaendelea mara ya mwisho walipoenda kumwokoa yule teacher. Na binti alikuwa amejipanga sana, ako na silaha zake zote, lakini kijana pia ameshachefukwa tayari. Alikuwa anataka kupambana kufa kupona, ili mradi basi atoe hasira zake zote kabisa kwa huyo bibie mdogo mdogo kabisa ambaye anajiita Young Master. Hatimaye sasa amemweka nguvuni.
你要不说的话，我就动手了。
Sasa naambia ukinyamaza kimya labda nitakuachia.
恐怕这真……
Hata ukiniua hauogopi labda pengine utampoteza mwalimu wako?
什么叫真的死？
我说沈姐姐，你当这司空
Sister Shen, hebu jaribu kumwambia kitu gani nimemfanyia huyo mzee.
他死了，
Inaonekana ameshakufa huyo, lakini inaonekana kama bado hajafa pia.
像又
什么叫死？
Una maana gani kwamba amekufa alafu hajafa pia?
皆无，但是
Inaonekana kama bado anapumua, lakini mapigo yake ya moyo hayachezi.
我的内力在他体内游走。
那是
Nafikiri labda tukitumia nguvu zetu tunaweza tukamsaidia. Binti anasema hakuna mnachoweza kufanya, wala hajafa mwalimu wako,
活着，只不 过我们天宗的独门武，
bado yuko hai. Hii ni mbinu yetu ambayo tunaitumia sisi katika kundi letu, na basi ikiwa unahitaji tumsaidie inawezekana,
已 经被我的师傅世间为阴阳两极的逍遥侯，
lakini itakubidi upitie kidogo baadhi ya vitu ili kusudi tuweze kumsaidia mwalimu wako.
让太阳出来之，或许还能救他一命。
Kwa hivyo basi ikiwa utaweza kushinda vile vikwazo tutakavyokuwekea, maana yake ni kwamba sasa ndio utaweza kumwokoa mwalimu wako.
你可 要想清楚了，
Nafikiri brother Shao umefikiria vizuri.
见过逍遥侯本人。
Nafikiri umewahi kusikia kuhusiana na kiongozi wetu Shao Yaohu.
继续
Basi akaambiwa kama anataka aende akaonane na mwalimu au master mwenyewe.
在这儿，
Sasa nyie bakini hapa, acha mimi niende naye.
不要去，
Nani anataka kubaki hapa? Hapana, inabidi twende pamoja.
宗的主人逍遥，
Feng Siniang, sasa utaendaje huko? Ni hatari.
等在这儿，
We naye, nilijua tu ni muoga muoga. Yaani unataka nibaki hapa ili iweje?
我的师傅我来救。
Basi kama tunakwenda huko inabidi mwalimu pia tuende naye.
会 让你一个人去的，
Basi yule binti Miss Shen akasema, kama utaenda huko mimi pia nataka kwenda na wewe.
是你 师傅，
Wameshakubaliana kwamba ili waokoe maisha ya huyo mzee ambaye basi anaitwa Teacher Shikong, inabidi waende wakamuone master mwenyewe wa Sky Section ambaye anaitwa Shao Yahu.
而且前辈他
Sasa binti Miss Shen anasema ukisema tubaki hapa mimi sidhani kama itawezekana.
必须要跟你去。
Mimi wewe umeshanisaidia mambo mengi. Kwa hiyo kwa sasa hivi inabidi niende na wewe kokote pale. Kuna vingi unavyonidai bado sijakufanyia. Basi wakamkubalia yule young master awaelekeze njia ambayo wataweza kufika huko wanakotakiwa kufika, ambako ndio kwa master mwenyewe wa Sky Section. Huyu master wa Sky Section ilishawahi kusemekana kwamba aliuawa miaka mingi iliyopita, miaka 20 iliyopita, na watu wake wote waliangamizwa, lakini kumbe hicho kizazi bado kipo.
小心点，
Na cha ajabu ni kwamba huyo master mwenyewe wa Sky Section Shao Yahu bado yuko hai. Ni mtu hatari sana, hatari sana. Sasa kuna kitu kinaenda kutokea kama surprise. Wewe tazama mpaka mwisho wala usisogeze. Kuna sehemu utaona kuna kitu cha ajabu kidogo kuhusiana na huyu Shao Yahu. Unajua kuna siri ambayo imekuwa ikifichika kwa muda mrefu sana kuhusiana na Fei Yan au Feiyun, Shen Feiyun ambaye ndio mama yake na Miss Shen.
到了，
Sasa hii siri inaenda kufichuka. Kuna siri nzito sana inaenda kufichuka. Sasa wamepelekwa mpaka wakafika mahali fulani kuna maji mengi yana
你们难道不知道这瀑布后面？
msione kama hapa kuna maji mengi sana. Nyuma ya hayo maji kuna njia ya kuelekea katika mapango huko tunakokwenda.
快走！
Haya, basi unaambiwa kijana wetu yuko naye Bennett, ile bega kwa bega hamwachii. Hiyo ndio chaka tu chaka inaitwa. Basi wakaendelea, wakaenda na safari. Pana waterfall kubwa sana pale. Ukweli kwamba wakafanikiwa kupita nyuma ya hiyo milima na hayo maji, wakafika kwenye mapango fulani.
化妆啊！
Sasa ukiangalia pana magiza giza na nini, lakini inaonekana ni sehemu ambayo kweli kuna watu ambao wameweka makazi yao huko.
反正一条腿已经踏入阎王殿了。
Sasa akawaambia, sikilizeni niwaambie, ukweli ni kwamba kama mmeshafika hadi hapa tulikofika, Watu wanaokujaga mpaka huku hawawezi na kutoka wakiwa hai. Afu akawatahadharisha kabisa kuwa kuweni makini, mkishaingia huku ni ngumu sana kutoka. Binti akachukua kitu kama filimbi yake hivi. Maana yake hiyo ndio inaleta ishara kwa upande wa pili. Wajue kwamba kuna ugeni. Sasa wote wako macho wanasubiria kuona nini ambacho kitatokea. Basi pale zikapigwa filimbi nyingi sana. Kila mtu yuko ametoa macho, yuko makini, anataka kuona nani atatokea baada ya hapo. Wamesubiri kwa kitambo kidogo kama dakika kadhaa, wakati kijana anaangalia macho yake mbali kule, hata na Miss Shen naye akiwa anaangalia kwa mbali kule, ndio akaona kuna chombo fulani kinakuja chenye sura ya ajabu kabisa. Hiki chombo kinaelea juu ya maji. Hayaonekani maji moja kwa moja, lakini unaweza kusema ndio hivyo. Maana yake ni kama vile kinapita angani au hewani. Maji huyaoni, lakini chombo unakiona. Sasa hii maana yake ndio chombo ambacho kinatakiwa kiwapeleke sasa kwenye hiyo sehemu inayoitwa Sky Section. Pale mlangoni walipokuwa wamesimama walisubiri mpaka chombo kikaja wakapanda. Sasa chombo ndo kinaondoka kinawapeleka katika hilo eneo ambalo linaitwa Sky Section. Na inavyodaiwa ni kwamba ukiingia huko huwezi kurudi ukiwa hai tena. Lakini watawezaje basi kuwa salama? Kwa nini inaonekana kabisa kwamba kijana wetu Shi Yilang anajiamini sana? Hapo kuna maswali mengi sana sana sana. Kwa nini anajiamini kiasi hicho? Yeye anachotaka ni kuokoa maisha ya mwalimu wake, yani Shikong, mzee yule ambaye sasa tunaona
请吧。
kuna mbinu zimefanyika na huyo Young Master. Inadaiwa kwamba anapumua kabisa kama kawaida, lakini moyo wake haudundi tena. Sasa mtu pekee ambaye anaweza kumwamsha katika huo usingizi au kumsaidia ni huyo kiongozi wa Sky Section ambaye anaitwa Shao Yahu. Chombo sasa kikaanza safari. Yaani pale mbele yenyewe kina kama kichwa cha chatu, sio chatu. Yaani ni chombo cha ajabu kidogo. Basi wakawa wanavuka katikati ya hilo pango. Katikati inaonekana ni sehemu ya wazi. Halafu kuna watu ambao wamevaa nguo nyeusi na wengine wamevaa nguo nyeupe, wamejifunika sura zao kwa maski nyeusi na wengine maski nyeupe. Unaweza kuona kulikuwa kuna madhabahu fulani ambazo inaonekana kuna vitu waga vinafanyika huko chini, vitu vya siri sana. Sasa kila mmoja alikuwa anataka kuona huko wanakoenda panafanana vipi. Ukiwaona hawa watu inakuwa kama vile sio binadamu. Mikono yao iko sawa kabisa, lakini wameganda tu hivi kama watu waliogandishwa. Ni sehemu ya ajabu sana ambayo hata wao wenyewe hawakuwahi kufika hapo na hawakudhani kama basi kuna sehemu ya namna hii ama watawahi kwenda siku moja. Wakati tunaendelea mbele namna hii, hakikisha kwamba una subscribe YouTube yetu. Hakikisha unabofya notification bell, kengele. Ni muhimu kufanya hivyo ili kusudi tuweze kuwa sawa, twende pamoja. Haya, safari ikaendelea. Wakatumia muda kama dakika 20 hivi kusafiri. Kuna sehemu sasa ukifika huko mbele kabisa pana kama mlango wa ajabu ambapo basi utajikuta tu umeingia upande wa pili, ndo unaweza kwenda kumuona huyo kiongozi wa Sky Section. Haya, upande huo wa pili tunaona basi kule bwana mkubwa Prince Lian naye yuko njiani katika kuhakikisha anaenda kuokoa maisha ya bibi Shen. Unajua ana imani kwamba kuna uwezekano binti akitoka ni hatari, kwa sababu ni binti wa kiongozi wao, kiongozi anayeheshimika na watu wengi ambao wapo katika kundi kubwa la martial art. Haya, sasa upande huu tunaona wamefika sasa katika hilo eneo ambalo ndo lina mlango wa kuingilia katika eneo la Sky Section. Sasa wamefika, ni sehemu ambayo kuna kautaratibu, unaona kuna kama nguzo mbili kushoto na kulia, alafu katikati ndo kuna daraja.
我可再说一遍，仙宗的地界了，
Jamani, ngoja nirudie tena. Mmeshaingia katika mipaka yetu.
还没有出来过的。
Yoyote anayeingia huku atoke akiwa hai.
行了，你少废话。
Wewe naye bana, acha kututisha, sisi tunakwenda popote pale na tunatoka vile vile. Huyo Shi Yilan anajiamini sana. Mtu aliyekuwa amepewa kazi ya kumbeba basi teacher Shikong Makonde huyo, basi alikuwa ni brother Yang Kaitai.
我会来这儿。
Unajua sikuwahi kudhani kama ataingia huko. Oya, huyo Yahoo inasemekana ni mtu anaitisha eti.
我就知道你是个贪生怕死。
Nilijua tu, mimi nakwambia wewe ni muoga sana. Yaani wewe siwezi hata kukutegemea. Yaani tumeingia huko unaanza kujifanya wewe ndio unaogopa. Mbona mimi siogopi?
我风四娘要的是紫檀木棺材。
Unatakiwa kujua kwamba mimi siogopi chochote, hata tukienda huko tukiuawa mimi niko poa tu.
我跟你一块去。
Hey, we basi subiri, mimi nitaenda na wewe. Mwamba Yang Kaitai alikuwa ni muoga sana. Kambeba Makonde pale, wanaenda zao. Konde Boy yuko mgongoni. Basi wakawa wanakatisha kwenye ile daraja. Sasa wakafika sehemu, huyu binti akawa anawatoroka. Kwanza akawatupia dawa fulani hivi, lakini hii dawa ilimpata zaidi huyu jamaa Shi Lang. Kwa hiyo yeye ndo kidogo ile dawa ilimuingia machoni. Basi baada ya ile dawa kutupiwa machoni akawa haoni vizuri. Kila akiangalia hivi haoni vizuri. Unaona kuna mlango ule kama wa lift vile. Unafunguka tu katikati pale panabaki gap, unajifunga tena. Sasa wakawa wanamuita Shi Lang. Kila wanapojaribu kumuita jamaa hayuko sawa. Pambana kwelikweli wanamuita lakini jamaa hayuko sawa. Sasa angalia, akaanza kuona yale madubwasha ambayo yamesimama mwanzoni kama masanamu yanaanza kufanya movement fulani za kimartial art, martial art fulani hivi. Yaani kama vile sio masanamu yale. Unaona, yanabadilisha style. Hiki kitu kikamshangaza sana. Lakini wenzake hapo wanamuita, Miss Shen anamuita na wengine wote wale kina Feng Siniang. Wanamuuliza vipi, uko sawa? Kidogo wale askari ambao basi walikuwa wakionekana kama masanamu wakapanda pale juu wakaanza kupambana nao. Lakini pia kitu walifanya ni kumchukua Konde Boy, wakamchukua mzee wetu Shikong wakasepa naye. Sasa pale kuna ugomvi sio wa kawaida. Binti amejaribu kujitetea lakini imeshindikana. Na kaka naye Yang Kaitai amejitahidi lakini imeshindikana. Wote wakawa wamejikuta wamewekwa chini ya ulinzi. Mtu ambaye alikuwa ashikiki, yani ni noma sana, ni huyu ambaye sasa amewekewa dawa machoni hawezi kuona tena, Shi Lang. Na ndio maana basi Young Master ameamua kwanza kumdhibiti yeye, kwa sababu yeye akiwa yuko vizuri maana yake ni kwamba pale hapatakalika. Yani ni kwamba ni mtu ambaye hata Young Master mwenyewe hawezi kupambana naye. Kwa hiyo imebidi kwanza amvunje nguvu zake, ahakikishe kwamba mwamba haoni kabisa. Lakini ile dawa pia ni dawa ya usingizi, lazima apige usingizi mzito. Ndio sasa wamchukue wampeleke sasa kwa huyo kiongozi anaitwa Shao Yao Hu. Sasa tunaelekea porini. Kumbuka kuna kundi kubwa sana ambalo lilikuwa limesafiri pamoja na madam mwenyewe Chief Lady Shen ambaye basi wameongozana huyo hapo. Wakaenda wakiwa pamoja pia na Lian au Cheng Bi. Sasa wamefika wamekuta katika ile mianzi zile bamboo tree kumewekwa kama maelekezo. Unaona kumewekwa maelekezo. Unakumbuka mara ya kwanza wakati kina wakina Shi Lang walivyokuwa wameingia katika huu msitu, waligundua kwamba huu ni msitu wa kichawi, kwamba unavyotembea unajikuta umerudi pale pale. Kwa hiyo hii kwa sababu huyu jamaa yuko vizuri sana na mambo ya kutrace vitu vya porini, aliweza kujua kwamba haya ni maandishi yaliyoandikwa kama siku mbili zilizopita na bado ni mabichi, kwa sababu yani inamaanisha ya kuandikwa muda mrefu.
会不会是？
Kwa hiyo wakajitahidi wakaanza kufuata ile njia kulingana na ile miti ile ya bambuu ilivyokuwa inaelekeza. Waliamini kwamba hiyo ni njia ambayo ilikuwa imeandaliwa na kina Miss Shen pamoja na Shi Lang katika safari walikuwa wanaelekea. Wakafika pale kwenye ile miti ambayo ni hatari sana, ukiigusa tu basi yenyewe inafanya kazi ya kuwashambulia, inajifunga funga kwenye mwili. Wakawa wanapita, haitakiwi kuguswa na mwili wa binadamu. Haya, wamefanikiwa kupita katika mtego wa kwanza. Mtego huu ni wa pili. Mara ya kwanza wamepita kule porini vizuri. Haya, wamepita kwenye mtego wa pili. Sasa wamefika katikati ya ule msitu, na kwenye katikati ya huo msitu pia na kwenyewe ni hatari sana, huwezi kuona mlango wa kutokea. Kijana sasa ameshalala zaidi ya lisaa zima, anakuja kuamka baadaye sana.
师傅，师傅，四娘，
Sasa kitu cha kwanza baada ya kuamka akaanza kupiga makelele. Piga makelele kwelikweli, anamuita mwalimu wake, anamuita Bizun, basi asikii chochote. Sasa yuko peke yake na bado hajui aelekee upande gani. Lakini kumbuka kwamba alishalala zaidi ya lisaa zima. Kwa hiyo kwa muda aliolala pale, maana yake ni kwamba yani tayari kule ndani walishajiandaa na kila kitu. Pale mlangoni ni rahisi, ukifika tu pale ni kama vile ni mlango fulani kama wa lift tu, yani unajifungua wenyewe. Imagine ni katika miamba ya mawe, lakini kuna teknolojia ya sampuli hii. Hapo wenzetu wamejua kutuweza.
Wamewezaje kufanya hii? Basi hiyo ni mambo ya sinema. Basi mwamba akaingia akiwa na ule upanga bado ako nao. Sasa unajiuliza bado wakati amelala, kwa nini hawakuhangaika na huo upanga? Na huu upanga unatakiwa na bosi mwenyewe Shao Yahu. Kwa nini huyo Shao Yahu anautaka huo upanga? Basi ndo tutajua sasa akifika mbele ya kiti chake cha enzi. Mwamba akajitahidi akaingia mule ndani kwa kujiamini sana. Yale mausingizi, madawa yale sasa yameshaondoka, sasa hivi macho yake yanaona fresh. Haya, nakukumbusha tena, zingatia kusubscribe YouTube yetu, lakini vile vile usisahau kuhusiana na kujiunga kuwa member. Unaweza kuwa member, kujiunga kwenye membership ya channel yetu. Na nilikueleza mara ya mwisho kwamba viwango vya kujiunga vinaanzia $1. Kwa hiyo unaweza ukaanza kwenye kifurushi kinaitwa Peruzi, ukajiunga membership na kila mwezi ukawa unalipia tu $1. $1 ni kiasi kama cha shilingi 5,000 tu, yani, na una uwezo kabisa wa kuwa una enjoy vitu vingi kuliko yule mtu ambaye amesubscribe kawaida tu. Sasa mwamba ameingia, lakini kuna walinzi wa ajabu, akipigana nao wanakuwa wanayeyuka kama radi. Yaani wanatoa moto kama radi, pap, afu wanaondoka. Da, hapo ndio akajua sasa ameingia kwenye himaya ya watu. Sasa alienda hivyo mpaka akafika kwenye kiti cha yule bwana. Hapa naona Mchina alishindwa kuonyesha njia ambayo ingeweza kutuonesha huyo amefika. Sasa ghafla tu tunaona kashafika. Sasa anampata mtu aliyejifunika uso wake kwa mask. Na mavazi yake ni rangi nyeusi. Mtu huyu utawezaje kujua ni nani? Huyo ndio Shao Yahu mwenyewe.
师傅，就是这个人欺负我，
Young Master akasema, mwalimu, huyu ndo ambaye alikuwa ananichukulia poa.
不能怪别
Alikuwa ni makosa yako, wala usimlaumu mtu mwingine.
在他
Akasema lakini huyu ndio mwenye upanga wa Gwelu. Ah, wewe Shilan.
你的名字，
Nimekuwa nikisikia jina lako mara kwa mara.
大道久仰，
Nimesikia wewe ni jizi linaloheshimika. Heshima yako sana.
十一郎，见过前辈。
Kijana Shilang naye akasema, na mimi nashukuru sana kukutana na wewe, huwa nakusikia tu.
肯 来找，
Akaambiwa sawa.
有什么难事了？
Sasa ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa?
中了噬魂，
Mwalimu wangu ameingia katika hali ambayo ni ya tofauti kidogo, na ninaomba umsaidie.
辈放了我三个朋友。
Ikiwezekana na marafiki zangu waachie kwenda huru.
他们在我这里呢。
Na ni nini kinachokufanyisha ufikirie kwamba wako hapa?
如果没有前辈允许，
Kwa sababu tumeingia hapa wote, sasa itakuwa wako wapi tena pengine?
我三个朋友在此失踪，想必其中原因，前
Na ikiwa marafiki zangu basi watakuwa walipotelea humu ndani, wewe ni kiongozi hapa, utakuwa unajua wako wapi, yani kuliko mtu mwingine yoyote.
辈我跟那个小公子
Sasa nishakubaliana na mwalimu wangu
用刀，
kwamba nitafanya vyovyote vile ili nimuokoe, lakini pia huyu kijana wako uliyemtuma nilishamwambia nikimletea upanga anatakiwa waachie watu wangu.
如今师傅却死。
是脑。
Sasa binti akaanza kusema, kwani yeye nani alikuambia kwamba mimi nimemuua huyo mwalimu wako?
我 徒儿答应把你师傅交
Ikiwa basi mwanafunzi wangu alisema atakurudishia mwalimu wako baada ya kufanya kila kitu kuleta upanga, nafikiri amefanya kinachotakiwa, hajavunja bado makubaliano yenu.
约定师爷，三个朋友，
Na kuhusiana na hao marafiki zako, hili si jambo ambalo mimi nina taarifa nalo.
我师傅对于我来说，
Basi akamwambia, tafadhali, huyu ambaye umemkamata ndiye kama mzazi alinilea, na hawa watu watatu uliowachukua ndio marafiki zangu wa karibu zaidi.
同手足。
Kwa hiyo basi nikuombe kitu kimoja, mimi nitakupatia huu upanga wa kihistoria ikiwa basi utakubali kunipatia watu wangu niondoke nao.
路刀原本就是
Akamwambia, unajua kama huo upanga ni wa kwangu kabisa, ni Shen Feiyun ndio aliyeuiba huo upanga kwangu mimi.
偷走了，换
Sasa utawezaje kukubaliana na mimi kufanya makubaliano kama hayo na mali yangu mwenyewe?
看来前辈是不肯施以援手，
Inaonekana kama basi hauko tayari kunisaidia. Akaulizwa, kwa hiyo usidhani kwamba mimi nakuogopa, mimi ninao huu upanga na ninaweza kupigana na wewe ikiwezekana.
那恐怕我手中的前辈
Akaulizwa, una uhakika utaweza? Akasema kama siwezi basi hebu tuone, tujipime. Mzee ikabidi acheke sana. Akamwambia safi sana, nimeanza kukupenda, basi nitakupa nafasi. Mtu anapaa juu kwa juu tu kama ndege.
三招之内，
Akaambiwa ikiwa nitakupa nafasi mara tatu, ukiweza japo hata kunikaribia, nitakufanyia kile ulichokiomba.
一言
你先。
Haya, anza. Wakaanza kupimana nguvu. Kijana alikuwa anapigwa kiajabu ajabu sana. Yaani huyu jamaa Shao Yahu anaweza tu kufanya kidole chake hivi na ukapelekwa mbali sana. Akaambiwa sasa nikuulize, sijapigana na kijana wa namna yako kwa muda mrefu.
Inakuwaje? Sasa akaendelea kupambana naye. Amejitahidi sana, lakini kila mara jamaa akilikamata panga tu lile, ana namna akiligusa tu hata kidogo, kijana alikuwa anarushwa mbali sana. Ka young master kanacheka. Sasa hii ni movement ya tatu. Wakati huo alimkosa kidogo sana. Ilikuwa bado kidogo tu angeweza kumpata. Lakini kila anapojaribu anatupwa mbali sana. Sasa tayari ni kama alishashinda. Ikabidi master sasa mwenyewe ambaye anaitwa Shao Yahu aachane naye. Sasa akamkamata mwanafunzi wake.
见 他们，我带你去。
Inaonekana anataka sana kuwaona wenzie. Hebu mpeleke akawaone. Hayo ndo maelekezo sasa yametolewa na kiongozi. Sasa tazama hawa kilichowapata walipoenda katika ule msitu. Sasa wamefika katika msitu wa tatu. Yaani ni pori kubwa sana. Hapo walipofika wakajikuta kila wanavyoenda wanarudi hapo hapo.
草叶跟刀剑一样。
Ai, mbona haya majani yanakata kama upanga?
好在
Alafu yanawasha kweli. Sasa lakini mbona kama tumefanikiwa kupita hapo katikati?
刚才进来的那个，
Nyinyi hamjagundua kwamba tunarudi hapo hapo?
咱们怎么又绕回来了？
Yaani kila tunavyoenda tunarudi hapa hapa.
对啊，
Ni kweli jamani.
我刚才就觉得有点不太对，
Nimeanza kuhisi kuna kitu hakijakaa sawa.
一 模一样的入口，
Alafu hii misitu mbona inakuwa kama inafanana au hapa ni wapi?
直在这里兜圈子。
Yaani wao wenyewe hawaelewi. Kila wanavyoendelea kwenda wanajikuta wamerudi pale pale.
天宗的不传
Sasa hii kidogo na wenyewe ikaanza kuwapa wasiwasi. Inakuwaje? Mbona wako katika sehemu ambayo anasema sikilizeni, inawezekana kuna namna ambavyo ukigusa haya majani yana dawa ya siri ambayo inawafanya watu waanze kuona ni kama wanaenda mbele lakini warudi pale pale.
幻象曾被破，我们已
Basi huyo madam akasema nyinyi twendeni, mimi najua njia ya kupita. Wakakatisha kuna hilo pori. Sasa tunarudi mule ndani Sky Section ambako ndo kunaitwa Sky Section. Huku ndo Sky Section sasa. Ni kundi la watu ambao kwa kifupi ni kundi la watu hatari sana. Watu hatari sana. Hawa ndo wale watu ambao wanakuwa wanaitwa underground gods. Miungu ya ardhini. Yaani ni kama vile unaweza kusema umeenda kwa wale watu ambao wanafanya matukio lakini ngumu sana kuwaona. Sasa walipofika pale akawaona ndugu zake, marafiki zake wamefungwa katika nguzo moja, afu chini kuna moto, yani kama uji vile, lakini moto kweli kweli, afu wamefungwa kwenye minyororo migumu sana.
哦，可是在。
Akaulizwa, sasa ulitaka kusaidiwa?
该听
Mwalimu yuko hapa, utamueleza unachotaka.
天宗者无人生，
Basi Shao Yahu akasema hakuna mtu aliwahi kuingia hapa akatoka salama.
相反，过他们活的机会是，
Sasa kwa sababu basi wewe una sifa nyingi, kama unavyoona pale kuna kufuli za kutosha, nitakupa chance.
我也给你。既然
Wewe sinasemekana kwamba ni jizi, jambazi maarufu, jambazi namba 1 duniani.
大道
Nina imani umezoea kuchokonoa makufuli.
非难事，
Basi nitakuruhusu uende ufungue yale makufuli ndani ya lisali moja.
一个时辰
Ikiwa ndani ya hili lisali moja utaweza kufungua kufuli zote na kuokoa ndugu zako pale, basi nitawaacha muondoke.
身上的我不仅放
Ikiwa sali moja litapita na utashindwa kufanya hicho kitu, basi ina maana mtafia hapo na sintamfufua pia mwalimu wako. Kijana akajitahidi pale akiwa na ule upanga, lakini kama kawaida akanyang'anywa ule upanga. Upanga akapewa young master, maana yake akauhifadhi.
便不会浪费，
Jamaa akamwambia, kama mimi ni wewe nisingepoteza muda kufanya vitu vya kijinga, kwa sababu baada ya lisali moja, wakati basi jua linachomoza kwenda kaskazini na likija likitua, marafiki zako wote unawaona pale watakuwa tayari wameshayeyuka kwa moto mkali utakaokuwa umewaunguza.
因为一个时辰就 会西沉，不会魂飞魄。三位朋涌起的天。
Sasa wote na walio walivyosikia kwamba kuna moto huu ambao utatokana tena na jua, wakati hapo walipo chini kule kuna joto kali, ni moto ambao unawachoma kweli kweli. Hii kidogo hata wao ikawashangaza sana. Basi kijana akatupa ngao yake pale ili kusudi aweze kwenda kuwasaidia. Sasa ngoja tuone atafanikiwa na hilo zoezi au itakuwa namna gani. Tukutane kwenye episode ya 21.